Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Niko na Salama Ngale, utakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi, lakini kabla hatujakwenda kuzungumza na Salama Ngale, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati. Hawa ni Mabati Bora TZ, ni mabingwa kuzalisha na kusambaza mabati aina zote hapa, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa kigae yanapatikana kwa bei za kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata bati nzuri zenye ubora zaidi. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi, kubwa zaidi, tunakwenda kutazama mchezo wa kwanza nusu fainali katika mashindano ambayo yanatarajiwa kutimua vumbi hapo kesho huko Tanga. Ni ngao ya jamii, Yanga dhidi ya Azam FC. Wana lamba lamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kocha Manzi. Salama Ngale, uko vizuri
Safi tu, mambo vipi?
bwana? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka tupige story kidogo, tutazame mchezo wa ngao ya jamii, Yanga dhidi ya Azam FC. Kwanza kwa ujumla utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa kutazama vikosi vyote vya timu zote mbili, kikosi cha Yanga na kikosi cha Azam FC?
Ni mchezo mzuri, mchezo wa kulipa kisasi, kwa sababu mchezo wa mwisho kufunga msimu wa 2022-2023 ulikuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, ambapo ilikuwa ni fainali ya Azam Sports Federation pale pale Mkwakwani.
Ndio. Sadaka. Ndio.
Kwa hivyo ni mechi ambayo inaanza tena kufungua duru pengine ya msimu mpya wa 2023-2024, lakini pia ni mechi ya kisasi.
Okay.
Kwa nini ya kisasi? Kwa sababu ndio mechi ambayo Azam FC alimaliza msimu bila taji lolote, lakini Yanga alimaliza msimu akiwa na mataji matatu na ulikuwa ni msimu wake pia mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo kisasi ndio mechi ya kwanza ambayo Yanga acheza dhidi ya Azam FC, lakini pili ni mechi ya kuonyeshana kwamba mimi nimekwenda sokoni, wewe umekwenda sokoni, ulinunua nini?
Yes.
Yaani unakuja kupika pishi la aina gani?
Okay.
Wali maharage, wali nyama au makande? Tutajua hapo hapo wakati hizi timu hivi ambazo zinakwenda kukutana. Kwa hivyo ni mechi ngumu, lakini mechi ambayo ina macho ya aina tatu, kwa maana ya mechi ya kiufundi zaidi, lakini pia mechi ya kulipa kisasi, mechi ya kwenye manunuzi ya wachezaji. Kuna wale ambao wametoka Azam FC kwenda Yanga, wametoka Yanga kwenda Azam FC.
Kwenda Yanga. Yes. Kwenda Azam na Yanga pia wapo ambao wame.
Kwa hiyo mazingira ambayo unasema tunataka kuona vitu vipi ambavyo vimeingia, lakini maelekezo ya walimu kiufundi na Gamondi mwalimu mpya, Dabo mwalimu mpya Azam FC.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ina vitu vingi vya kuweza kuzungumza na kuitazama kwa umakini zaidi.
Kwenye pichi tutarajie nini? Walimu wote hawa ni wapya kwenye hizi timu, wana wachezaji wazuri kama walivyosema, wamesajili na sajili zao tumeziona katika mashindano ya kujipima nguvu kwenye pre-season. Kwenye pichi hawa walimu tutarajie watupe mchezo wa aina gani kwa falsafa zao?
Kwa Gamondi ukimtazama kwenye mechi ambayo tuliona siku ya kilele ya wiki ya Mwananchi, ni hayuko mbali sana pale ambapo Nabi alipaacha.
Okay.
Nadhani kitakachokuwa cha tofauti kwake yeye ni aina ya wachezaji ambao atakuwa nao.
Sadaka.
Eneo la namba 9, kwa maana ya wachezaji wawili ambao tunategemea kuwaona, akiwemo huyu no Mzize, sio Mzize, yule alotoka Zambia.
Ndio. Clement Mzize. Hapana. Okay. Kennedy Musonda.
Yes, Kennedy Musonda, I mean, jina kidogo kwa nanikimbia, kwamba anatakiwa kuvaa viatu vya Mayele kwa sababu yeye alikuwepo tangu msimu uliopita.
Mayele, okay.
Lakini pia Max Nzengeli mpya, hilo ni ingizo jipya. Zouzoua eneo la kutazama pia, lakini pia Yao Yao upande wa kulia, kwa maana beki wa kulia.
La kiungo.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaonekana hatakuwa mbali sana kile ambacho Nabi anakifanya kutokana na mchezo wa kwanza, lakini yeye atakuwa na asset mpya. Kwa hiyo tunategemea kuona hizo combination mpya zinaweza kufanya kazi kwa urahisi kiasi gani ama zinahitaji muda kiasi gani.
Okay.
Lakini kwa upande wa Azam FC, mwalimu Dabo kwanza anaonekana kuhitaji kuwa na imani kwa vijana, lakini wakati huo pia anaamini kwenye uzoefu.
Yes.
Ukimuondoa Faisal Salum, usajili wa Yannick Bangala Litombo umedhihirisha kwamba yeye ni mwalimu ambaye mbali na kuamini kwenye talanta, lakini pia anahitaji mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha kwa aidha kuzungumza ndani ya uwanja ama kufanya maamuzi ndani ya uwanja kutokana na uzoefu aliokuwa nao.
Okay.
Kwa hiyo nategemea kuona mechi ambayo Itakuwa na vitu vingi kwa upande wao pia, lakini ingizo jipya la baadhi ya maeneo ikiwa eneo la kushambulia, kwa sababu tumeshuhudia majina mengi pia yameingia.
Okay.
Ukimuondoa Dube bado yupo Mbombo, lakini kuna pande la baba pale ana kamuonekano fulani hivi wa Lukaku fulani hivi.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nategemea kuona kitu cha tofauti pia eneo la kushambulia kwa upande wa Azam FC, kwa sababu ni eneo ambalo lilionekana kuwatesa msimu uliopita kiasi ambacho lazima kuingia sokoni na kusajili wachezaji wengine.
Ndio. Okay. Yes, ni Salama Ngale huyo, tunazungumza kuelekea mchezo wa kwanza katika ngao ya jamii. Yanga Afrika wao wanacheza na Azam FC. Wapi ni Tanga, katika uwanja wa Mkwakwani. Nini hasa ambacho tunatarajia? Umepata pia kusikiliza mazungumzo ya kiufundi zaidi. Na Salama Ngale, wewe ni mchambuzi wa mpira wa miguu kwa muda mrefu kidogo. Nini hasa ambacho special na unachokitarajia hasa kwenda kukiona katika mchezo wa kesho? Mengi ya kiufundi umeyazungumza. Wewe kama wewe, nini hasa ambacho unataraji mchezo wa kesho kukiona, unasema hiki kikionekana nitaenjoy zaidi?
Mbinu za walimu natamani kuona, kwa sababu pande zote mbili zimetamba sana, kwamba huyu mwalimu ana hiki, mwalimu anaweza kutupa kile, mwalimu anaweza kutoa hiki na kile.
Yes.
Hayo mazingira natamani kuona kwa mara ya kwanza kwa mechi za kishindani wana uwezo kiasi gani kwenye kufanya mabadiliko, kwenye kusoma mchezo. Kwa mfano Yanga wana kitu cha kusimulia kuhusiana na msimu uliopita, kwa sababu Nabi alikuwa ni mwalimu ambaye ukimwona anasoma kufanya mabadiliko alikuwa yanaleta matokeo chanya zaidi. Kwa hiyo natamani kuona katika eneo la mbinu kwa walimu, lakini kuna wakati timu inapocheza mechi zao mambo yanavyokuwa magumu, unahitaji mchezaji aweze kubeba timu katika mabega yake. Kwa hiyo natamani kuona uwezo wa hawa wachezaji ambao wamesajiliwa timu zote mbili wanaweza kubeba timu katika mabega yao.
Ndio.
Kwa maana ya Faisal Salum, kile ambacho anakifanya Yanga akifanya akiwa na Azam FC, yani Kibangala kama anapata nafasi ya kucheza akakionyesha akiwa na Azam FC. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine ambao wako huko upande wa Yanga ambao tumeona msimu uliopita wanafanya shughuli kama hizo. Kwa mfano Aziz Ki alifanya hivyo msimu uliopita akiwa na Yanga, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Club Africain, ameonyesha uwezo wake kama mimi timu ikiwa iko dhaifu hali ama ikiwa imezidiwa, naweza kusimama kama mtu mmoja ambaye nikaisaidia timu yangu kupata kitu fulani ambacho nakihitaji.
Yes.
Kwa hiyo natamani kuona pia katika side ya namna hiyo kwamba nini ambacho kina mchezaji gani anaweza kusimama katika nyakati ngumu akasaidia timu yake haswa. Natamani kuona kwa upande wa Azam FC, kwa sababu kwa muda mrefu pengine Azam imetembea bila kupata mtu wa namna hiyo katika kikosi chao,
Ndio. Yes, hayo ni maneno kutoka kwake Salama Ngale. Umepata kusikia mengi kuelekea mchezo huo ambao utapigwa kesho uko Mkwakwani Tanga. Salama Ngale, hizi timu zote zina majina makubwa hasa katika maeneo ya viungo. Ukitazama Azam FC wana kina James Akaminko, kina Isa, lakini pia wameongezeka wengine pale kina Faisal Salum Feitoto, wameongezeka pia kina Yannick Bangala Litombo. Yanga Afrika nao si haba, wana viungo wa kukata na shoka. Kuna kina Mudathiri Abbas ambao pia alitoka Azam FC, yuko Abubakar Salum Sure Boy pia alitokea Azam FC. Wapo pia akina Pacome, wapo wachezaji wengi wana utajiri sana wa viungo. Vita ya viungo hii inaleta pia taswira gani kwenye mchezo wa kesho?
kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ufundi zaidi. Unajua katika mpira wa kisasa
Okay.
kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiamuliwa na maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano maeneo ya pembeni, kwa maana kwa fullback, tunaamini kwamba mbali na maelekezo, lakini kwa mahitaji ya mpira wa kileo mafullback wanatakiwa kusogea juu zaidi kusaidia mashambulizi na kuongeza namba katika eneo la kushambulia, ili anayemiliki mpira katika eneo la mbele awe na zile passing option nyingi.
Ndio.
Lakini eneo la kiungo ni eneo ambalo limekuwa linafanya vitu vingi sana viweze kufanikiwa katika mpira wa kisasa pia, kwa maana ya kupika shambulizi, kumiliki, yani timu kuwa na kuweza kucontrol mchezo.
Ndio.
Hayo yote yanatokea katika hilo eneo. Sasa ukiangalia kwa upande wa Yanga, ukiangalia kwa upande wa Azam FC, wote wana viungo ambao wanaweza kuzifanya hizo kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Ndio.
Kwa mfano Azam FC kumpata Yannick Bangala, ni wazi kwamba anataka mtu ambaye anaweza akawa anapozesha pressure ya mchezo na kuanza kupiga mahesabu mapya kwenda kushambulia.
Okay.
Unaye James Akaminko ambaye ana energy ya kutosha kupanda na kushuka.
Ndio.
Unaye Faisal Salum ambaye anaweza akatuliza mazingira ambayo labda yakiwa magumu zaidi.
Yes.
Lakini wakati huo pia anaweza kusaidia kuokota mpira wa pili udondoka.
Ndio.
Ana uwezo wa kucheza kwenye namba, yani kuanzia namba 6, namba 8 mpaka namba 10. Hategemea ni wapi ambapo mwalimu atakuwa anaamua kumchezesha.
Kumtumia, okay.
Maana yake ni kwamba hili eneo linakwenda kufanya kazi kubwa zaidi pengine kuliko eneo la kushambulia, kuliko yani eneo la kiungo linaweza kufanya kazi kubwa kuliko eneo la kushambulia, kwa sababu hapa ndiko ambako utapika nafasi, utatengeneza nafasi, utacontrol pia huo mchezo.
Ndio.
Ukienda kwa Yanga vivyo hivyo. Wanaye Khalid Aucho bado yupo, una Mudathir Yahya ambaye ana energy ya kutosha kupanda, kukimbia, kurudi, kushuka. Unaye Sure Boy ambaye anaweza kucontrol mchezo, anaweza akapiga pasi elekezi, akaifanya eneo la kiungo likawa na hali ya utulivu na amani fresh kabisa, mambo mengine yakaenda vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, pande zote mbili zina watu ambao wana uwezo binafsi, lakini wakijumuishwa kama timu unakuwa uwezo maarufu zaidi.
Yes. Okay.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kama kuna kitu ambacho tunakwenda ukiona kipi ama kigumu katika hiyo mechi, ni hili eneo, kwa sababu ukiondoa huo muunganiko wa wachezaji bado kuna uwezo mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Sasa ni ngumu sana kutabiri naye anakwenda kuanza katika hivi vikosi vyote viwili, lakini ni rahisi kutabiri kuona kwamba eneo ambalo litakuwa na kazi ngumu sana ya kufanya kwa sababu ya uwezo, lakini hizo pattern mpya. Kwa mfano Azam FC bado Issa Ndala anaonekana bado yupo kwenye kikosi. Una Sospeter Bajana. Maanake una wachezaji zaidi ya wanne katika eneo moja ambalo ukawapanga na kila mmoja akupa kile kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo itategemea na kile ambacho wale ambao watakwenda kuanza. Lakini kwa upande wa Azam FC kitu ambacho nategemea kuona cha tofauti, Azam walikuwa wanacheza mechi zao wakitumia zaidi maeneo ya pembeni, kwa maana ya fullback na mawinga, ambao hata kwa idadi pengine ya magoli ya kufunga ukimuondoa Prince Dube utakwenda kuona namba zaidi zinakwenda kwa Ayub Lyanga na baadhi ya wachezaji wengine katika maeneo ya pembeni, kwa sababu timu ilikuwa inacheza lakini mashambulizi ya mwisho yanakuwa yanaelekea wapi?
Ndio.
Pembeni, kwamba upige cross, either ipige kichwa ama mtu atap in aende akafunge. Lakini sasa hivi mara baada ya kumongeza Faisal, baada ya kumuona yule Jibril Sillah anaingia kwenye timu, ni miongoni mwa wachezaji ambao nategemea kuona katikati pia kutakuwa na kazi nyingi zinafanyika, ambapo tutaona pasi inatokea maeneo yote mawili matatu, kwa maana kushoto, kulia, lakini pamoja na katikati la uwanja.
Okay. Tutazame kidogo pia eneo la ushambuliaji wa Yanga ambaye Fiston Kalala Mayele toka ondoke, tumeona mchezo ambao uliopita walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambao walikuwa pale mbele akina Musonda pamoja naye Clement Mzize. Ameongezeka mwingine Hafiz Konkoni. Huyu ana mzigo mzito kuelekea mechi ya kesho, maana kila mtu anamwangalia kwamba huyu huenda ndo akaja kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, mwamba ambaye ameondoka kwa heshima kubwa sana Tanzania.
Hafizi Konkoni. Hii Konkoni inanisumbua sana. Hafizi Wonta jina lake. Yaani watu hawataki kumfananisha na Mayele. Kila mtu ana utawala wake. Kila mtu ana kipawa ambacho Mungu amemjalia. Pengine anachoweza kufanya Hafidhi Wonta sicho ambacho angeweza ama sicho ambacho hatofikia pengine alichokifanya Mayele, au anaweza kuzidi alichokifanya Mayele.
Ndio. Yes.
Jambo kubwa tu apewe muda tumuone, kwa sababu mchezo wa miguu ni mchezo wa wazi, unaonekana hadharani, kila mmoja anaona kile ambacho anaweza kukiotoa. Lakini kwa Kennedy Musonda, kwa Clement Mzize, hao tulishawaona, nadhani ndio wanaweza kubeba majukumu zaidi kuliko kumbebesha mizigo yote Hafidhi Wonta ambaye anahitaji muda wa kuanza kuzoea mazingira ya wachezaji wenzake, kuzoea mazingira ya ligi, sijui nchi na vitu vingine. Kwa hiyo katika hilo eneo binafsi sidhani kama ni sahihi kumpa mzigo mzito Hafidhi Wonta kwamba mechi ya kesho ukafunge utupe kitu kikubwa, sio, yani ni kwangu mimi naona kama vile ni kumpa mzigo ambao haumstahili.
Okay.
Japo amesajiliwa kama mchezaji wa soka la kulipwa kutoka nje mpaka Tanzania, maana yake anatakiwa deliver kwa haraka sana. Hiko ni kitu cha muhimu, lakini sio vizuri kumfananisha yeye na Mayele, kwa sababu Mayele alifanya kazi yake akamaliza akaondoka. Kwa kila mtu ana kitu ambacho anaweza kukifanya kwa ukubwa wake. Lakini eneo la kushambulia pia la Yanga, mimi naamini Kennedy Musonda anaweza akaaminiwa zaidi, kwa sababu yeye alikuwepo tangu msimu uliopita, hata mikimbio, kujua mchezaji fulani anaweza kunipa kitu gani nikiwa wapi, ni rahisi zaidi kuliko kumlazimisha Hafidhi Wonta awe sehemu ya Mayele ama avae viatu vya Mayele, wakati tayari mlikuwa mna Musonda, tayari pia mlikuwa na Clement Mzize. Kwa hiyo sio sawa kumfananisha ama kumbebesha mizigo ya Mayele kwenda kumpa Hafidhi Wonta afanye kwa, yani abebe yeye kwa Kwa kiwango kile kile ambacho Mayele alifanya.
Ndio. Kwa kumalizia, wewe draft lako unalisukumiza wapi kete yako, Yanga ama Azam, kwa jinsi ambavyo navitazama vikosi vyote viwili na ulivyojaribu kuvizungumza kiufundi zaidi?
Atakayemiliki mpira kwa asilimia 51 kwa 49.
Ndio. Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ndio, ni Salama Ngale huyo, umepata kusikia uchambuzi wake wa kina kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga na Azam FC. Nini tunasubiri kuona ama tunataraji kuona? Ni vita kweli kweli. Hakika ni mchezo mzuri kama Salama Ngale alivyotoka kuelezea. Mimi naitwa Nicholas John, lakini jukumu langu ni kukumbusha ya kwamba wewe ambaye una mtoto anamaliza darasa la saba, endelea pia kuichagua Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini taarifa kubwa kwa mtoto anamaliza darasa la saba bwana, Preform 1 inapatikana kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao akapate elimu bora zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no blah blah.